Mheshimiwa Mkuu wa Shirika Provinsia ya Afrika Mashariki, Baba Paroko, mapadri wote, watawa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika adhimisho hili la misa takatifu. Kama nilivyosema mwanzoni, tunamshukuru Mungu aliyetujalia haya yote ni makuu katika parokia yetu hii ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu Bomba Mbili. Tunamshukuru Mungu huyo kwa zawadi ya shule hii, na katika shukrani hiyo tunawashukuru wanashirika kwa kuwa na wazo hili la kuwa na shule katika maeneo haya, na kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tunapoifungua shule hii rasmi ili iendelee kutoa elimu. Na shukrani yote hii kwa Mwenyezi Mungu ni kwa zawadi ya watoto wetu ambao anatujalia, zawadi ya familia aliyotujalia, ambapo watoto hawa watasoma hapa. Na tunajua kwamba lengo la elimu ni malezi, na kwa sababu hiyo watoto wanalelewa na wazazi huko nyumbani, ndiko wanakoanzia maisha. Watoto wanapokuja hapa shuleni wanalelewa na walimu wapate elimu ya kujitambua zaidi, na ili tuweze kutambua kwamba tumefanikiwa katika malezi, wazazi na shule, ni kuangalia ubora wa maisha tunayoyaishi. Ukiona kuna uvivu, ukiona watu bado wana imani potofu za ushirikina, unajua kwamba vyote hivi havijatusaidia kutufanya tujitambue. Kwa malezi yanatusaidia tujitambue kule nyumbani kwanza wazazi, alafu shuleni walimu wanatusaidia hivyo katika elimu wanayotupatia tujitambue sisi ni nani. Sisi ni binadamu, si wanyama, si nguruwe, si ng'ombe. Lakini ukishaona wakati mwingine na wanyama wanakuwa kama wanajitambua zaidi kuliko sisi, jua kuna kitu ambacho si sawa. Kuna kitu ambacho si sawa ambacho kitatufanya tuwe hivi. Kwa malezi, watoto watakuja hapa kwa ajili ya malezi, na wazazi wanapowaleta watoto hapa kwa ajili ya malezi hayo wasiwasukume. Lazima wazazi wajue kwamba ni watoto wetu hawa, tumewazaa sisi au ni sisi tunawalea, tunawapeleka shuleni. Wasiseme sasa walimu kaa na watoto huko, shauri yenu huko huko, hatuna habari tena. Hapana, ni wazazi na walimu lazima waende pamoja, ndio watafanikisha kuwafanya watoto hawa watakaosoma hapa wajitambue kwamba ni binadamu. Na wanapojitambua kwamba ni binadamu, si binadamu yoyote yule, tunaendana na mazingira, kwa sababu na sisi tuna mila. Tuna mila, na katika mila hii tuna mtindo wetu wa maisha ambao tunaufuata. Na ndio maana hata mitaala ya elimu inaendana na mazingira yetu, kwamba elimu hii itatusaidia sisi kuishi kama sisi, si kwa ajili ya kuiga. Maanake wakati mwingine kuna kuiga, na si kwa ajili ya kutafuta kwenye internet, ni kwa ajili ya kuangalia tunaishije. Uadilifu, unyenyekevu, wacha Mungu, kila mtu katika imani yake. Watakao kuja kusoma hapa si Wakristo tu, kwa sababu shule hii iko katika shirika hili.
Watu wa aina mbalimbali, lakini kila mmoja anavyojitambua anaishi vizuri kadiri ya imani yake na anafuata vizuri kadiri ya imani yake, na anajitambua yeye ni nani, na hivi anawaheshimu wenzake. Maana kama hawezi kuwaheshimu wenzake, basi kuna kasoro vile vile ya ambayo inaleta ubinafsi, na ubinafsi huu unaondoa upendo kiasi kwamba sasa kila mtu ni yeye mwenyewe alivyo na anavyotaka. Na ndio maana mwisho wa wakati kuna msemo kwamba mtoto ni malezi. Na tunawashukuru wanashirika hawa kwa kuanzisha shule hii, kwa sababu wana karama yao, karama yao ya kimisionari, karama hiyo inayowaongoza, na hawa watoto watakaojifunza hapa watakuwa na mwelekeo mzuri na malezi mazuri kiroho na kimwili, kwa sababu binadamu ni mwili na roho. Kwa yote haya yataenda pamoja, yataenda pamoja. Ndio maana mwisho wakati tunasema kwamba mtoto ni malezi, mtoto ni malezi. Na kuna misemo mingine inasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na watoto wanapozaliwa wanajifunza lugha, wanajifunza kuongea mikononi mwa familia na kule shuleni wanapojifunza. Wataongea Kiingereza, wataongea lugha mbalimbali zote hizo kwa kutamka na yote haya, lakini vile vile yote wanayotamka, maneno na yote yanaendana na mazingira na ustaarabu ulivyo, na si kwamba wanakopi kutoka sehemu nyingine. Kwa ndio maana sasa mtoto ni malezi, na mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa. Na wengine wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na uwezo kavuna misemo yote hiyo, uwezo kavuna machungwa kwenye mlimao, au ukawa unatafuta mapapai kwenye mananasi, haiwezekani. Na kwa sababu hiyo utaona kwamba walimu na wazazi ndio wa kwanza kujitambua, kwa sababu tayari wanaelewa. Alafu wazazi na walimu wanaojitambua ndio hawa wanawasaidia watoto hawa wajitambue wao ni nani. Na katika kujitambua huko watajua kabisa hiki ni chema, hiki ni kibaya, tupokee hiki, hiki tukiache. Katika ulimwengu wa leo, bila kuwa na misimamo na kwamba tunasimamia hapa na kwamba sisi ni hawa, bila kujitambua ni rahisi kupotea kwa sababu ya utandawazi. Utandawazi huu ambao kila kitu kinakuja kinaonekana, na wewe ni busara yako na ni hekima yako uweze kuchambua kipi kinafaa kwako, ndio uweze kufuata na uweze kuishi inavyokupasa. Tunapofungua shule hii, tupo katika kipindi cha Kwaresima. Tuko katika juma la tatu la Kwaresima, na leo ni Jumamosi kama tulivyosikia masomo yetu. Somo la kwanza tunaambiwa kutoka katika kitabu cha Nabii Hosea kwamba tuendelee kumtafuta Bwana. Wakati mwingine tunaanguka, lakini yeye mwenyewe mwisho wakati anatusimamisha, anatupa nguvu ya kwenda mbele. Na hivi tuendelee kila mara kumjua, kumtambua. Na kitu kinachofanya tuweze kumjua na kumtambua ni elimu, ni kusoma kwetu, kusoma maandiko matakatifu. Elimu tunayoipata watoto watakapokuwa wako hapa wanaipata elimu hiyo, inawasaidia kumtambua Mungu zaidi, na inapowasaidia kumtambua Mungu zaidi, watamtumikia inavyotakiwa, na hivi watampenda vizuri zaidi. Kwa hiyo elimu hii tunayoipata inatusaidia kumjua Mungu zaidi, na kwa sababu ya kumjua Mungu zaidi tuwe wacha Mungu, wale ambao tunamcha huyo Mungu tunayemjua, Ni wale ambao tunazidisha upendo kwake na kwa jirani. Tunaambiwa hivi. Na wakati huo huo katika Injili tuliyoisikia mfano huo watu wawili katika sala, tunatambua sala iweje. Katika watu hawa wote wanasali na wote wako hekaluni, lakini kila mtu ana mtindo wake na kila mtu ana moyo wake. Mfarisayo ana moyo wake na huyu mtoza ushuru ana moyo wake. Na katika hili tunaona Mfarisayo anasali sala ya shukurani na mtoza ushuru maombi, anamuomba Mungu, na ni sala ya toba. Sala ya shukurani na sala ya toba. Lakini anashukuru nini huyu? Moyo wake umejaa nini huyu? Kwanza tunaona mimi, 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 mimi kila wakati. Na katika mimi hii inayojilinganisha na wengine na kuwaweka wale wengine chini, ndio aliyo nayo katika moyo wake, kwamba wengine wote hawana kitu, mimi niko juu. Kwa moyo wake umejaa kutokuwa na tunaweza kusema unyofu, kuto kusema kwamba niko mbele ya Mungu, mimi ni binadamu, najitambua, na kama binadamu nina mapungufu, lakini yeye amefagia kila kitu, hana chochote kibaya. Kwa namna mwingine akisema kwamba yeye ni mtakatifu, yeye hahitaji msaada wote wa Mungu katika maisha yake. Amekosa huo unyofu, moyo wake ule una ukosefu wa unyofu, na katika hili amejikweza juu kiasi kwamba sasa anaona sasa yeye kazi ya Mungu ni kupokea tu shukrani. Mimi niko hivi, mimi ninafanya moja mbili tatu. Sio kwamba yote yale anayotaja anayafanya ni mabaya, hapana, ni mazuri, kila anafanya hivi, lakini mimi siko kama yule, mimi siko kama yule, mimi siko kama yule, ambayo anatupata vile vile katika maisha yetu. Wakati mwingine tunashindwa kuongozana, tunashindwa kusaidiana, kumwambia mwenzangu kwamba unachokifanya si kizuri, na kwa sababu hiyo jaribu kuishi navyokupasa kwa upendo. Lakini sasa hili ni huyu mtenda dhambi, sisi, mimi na niko hivi moja mbili tatu, ndio tunayosikia katika sala ile ya Farisayo. Lakini huyu ambaye ni mtoza ushuru, kwanza anajifahamu mtoza ushuru, na anajifahamu kwamba hastahili mbele ya Mungu. Yote anayoyapata anastahilishwa tu, uhai alionao, kazi anayoifanya, vyote hivyo anastahilishwa tu. Na kwa sababu hiyo ndio maana anaona hathubutu hata kuinua macho yake mbinguni, na anaitoa sala ya toba, unihurumie mimi mkosefu. Na sentensi ya mwisho inatukumbusha zaidi kwamba anayejikweza atashushwa, na yule anayejishusha atakwezwa, akiwa anasisitiza fadhila ya unyenyekevu na akiwa anasisitiza kwamba sala zetu ziwe zimeongozwa na unyenyekevu, kiasi kwamba tunachokitoa kinatoka moyoni na ndicho tunachokiishi, na hivi tutambue tulivyo mbele ya Mungu, na hivi tumtegemee yeye. Lakini sala hizo ziwe na unyenyekevu. Na ndivyo tunavyorudi vile vile katika elimu tunazoipata. Hii elimu inatufanya tuweze kuishi vizuri na wenzetu, inatufanya wenzetu wasitukimbie, kwa sababu kama wenzetu wanatukimbia tumebaki tumekuwa kama wanyama fulani. Na wenzetu wasitukimbie, wenzetu wawe karibu na sisi, Tuweze kukaa pamoja, tuweze kuishi katika upendo. Ndio unyenyekevu unatusaidia tu hivyo. Elimu inatufanya tuwe wanyenyekevu, si watu wa majivuno, si watu wenye kiburi, si watu ambao wanawadidimiza wengine na waonekane kwamba ni watu wa hali ya chini kabisa wakati wote. Ni wale ambao Waingereza wanasema wanawapromote wenzao, wanapromote vipaji vyao na wanawapa nafasi katika maisha yao. Ulimwengu wa leo kama nilivyosema ni ulimwengu geugeu, ni ulimwengu wenye vitendo vya ajabu. Leo wazazi mtawaleta watoto hapa wapate hiyo elimu, na mnapowaleta watoto hawa lazima muwe nyuma yao, mfuatilie nyendo zao, watoto wanavyokwenda katika maendeleo yao ya kielimu na kitaaluma. Msiwatupe watoto wenu, ni zawadi mliopewa na Mungu. Kazi ya walimu wanayo, bado ni walezi, lakini wanapowalea watoto hawa wanakaa nao pale shuleni, lakini watoto hawa wanakuja nyumbani wanakaa na wazazi, kwa hiyo waweze kuwalea. Leo tunalia sana maadili kwamba yamekuwa ya chini. Leo tunalia sana kwamba kuna upotofu mwingi. Leo tunalia kwamba watu tena hawana habari na dini, na kwa sababu hiyo maovu yamekuwa mengi. Na wakati huo tunasema kwamba mtoto ni malezi, na kwa sababu hiyo tuwarithishe watoto wetu kilicho bora, imani, maadili mema, na wawe ni watu ambao wanamuogopa Mungu, ni watu ambao kila mara wanamuomba Mungu, wanaomba baraka zake. Na katika yote hata katika shule, katika hiyo ndio maana tumeanza na sala kwanza kabla ya kuanza mafunzo yoyote yale. Kwanza sala. Sala hii ya kumshukuru Mungu, tunaanza shule yetu hii ili iendelee vizuri katika mlolongo huu. Na kwa sababu hiyo kila kitu kinaongozwa na Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo tumtegemee katika maisha yetu. Kwa namna ya pekee tunawashukuru tena wanashirika hawa na ninyi ndugu ambao mko hapa, wanaparokia pamoja na majirani wote. Ninyi wote lazima muonyeshe sasa ushirikiano kwa shule hii. Mtaonyeshaje? Kwanza kuwa walinzi wa shule hii na kuwa karibu na shule hii, kujua kwamba na ninyi ni sehemu yake, na kuhakikisha kwamba hawa wanaofanya kazi hapa wanafanya kwa amani, bila bughudha yoyote, hatuchochee ugomvi, na ni watu ambao tunaendeleza umoja pamoja na shule, ni wale ambao tuko karibu nayo na tunaiombea iende mbele, ifanye vizuri katika yote. Ndio wajibu wenu mlio nao. Imeletwa shule hii hapa, haijaletwa sehemu nyingine, na pengine wengine wangesema kwamba ingekuwa kwetu tungefurahi. Penye mmebahatika, mmekuwa na shule hii nzuri maeneo haya, na kwa sababu hamna budi kumshukuru Mungu, hamna budi kuilinda na kulinda watoto wenu waweze kuishi vizuri. Ndio mlio na kazi hiyo. Na tunapokusanyika hapa, tuendelee kumshukuru Mungu katika hilo, na tuendelee kutafakari zaidi, kujitambua zaidi sisi ni binadamu, na binadamu hawa tuna jinsia hizi mbili, kuna mwanamke na mwanaume. Na elimu itutambue, tutambue hilo na tujivunie hilo. Kama wewe ni mwanaume ujivunie nimekuwa mwanaume. Kama ni mwanamke ujivunie na upokee mimi ni mwanamke. Sio tena mwanamke anaanza kutamani kuwa mwanaume, mwanaume anatamani kuwa mwanamke. Hiyo hata wanyama hawako hivyo. Ni kwa sababu hiyo tu isaidie hivyo kujitambua. Tutafakari na tuendelee kujitambua zaidi, na katika kujitambua huko kutafanya kila mara Tutambue mapungufu yetu na turekebishe mapungufu yetu. Tusiige. Tusiige. Tuwafundishe watoto wetu kujitambua, kila mmoja katika nafasi yake. Mtoto wa kike awe wa kike, mtoto wa kiume awe wa kiume. Na sio mtoto wa kiume awe wa kike na wa kike awe wa kiume. Haipo hiyo. Na tuweze kufuatilia hilo vizuri kutoka nyumbani kwetu kwa ajili ya kuwalea watoto wetu. Kwa hiyo mtoto ni malezi, tufuatilie malezi haya na tusione kama ni adhabu, ila tumepewa zawadi kutoka kwa Mungu kuwalea watoto hawa, kuwarithisha imani na maadili mema. Wanatoka nyumbani na maadili mema na imani njema, wanakuja shuleni na imani njema na maadili mema. Ili msiwape kazi walimu hapa. Ndio maana tunasema kwamba ushirikiano ni muhimu. Basi tuendelee kuiombea shule hii na Mungu aendelee kuwaongoza walimu na aendelee kuwategemeza wanashirika katika umisionari wao kwa kutuletea shule hii na vile vile kuendelea kutuhudumia kiroho na kimwili. Tumsifu Yesu Kristo.